Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Mikumi Joseph Haule aka Profesa Jay amesema katika albamu yake anayotarajia kuachia Desemba mwaka huu, nyimbo mbili ataziweka kwa ajili ya kumwenzi producer Pancho. Amezungumza na MCL Digital katika msiba wa Pancho na kusema amewahi kutengeneza beats nyingi na mtayarishaji huyo, lakini kwa bahati mbaya walikuwa hawajaingiza sauti na anaona sasa ni wakati muhimu katika kufanya hivyo.
Ni moja kati ya kazi nzuri kubwa. Kuna kazi ambayo nilikuwa nataka nifanye iwe ya zamani na ya sasa. Kwa zamani ni kwamba watu wanakumbuka kwamba vunja mifupa sio neno jipya. Kuna ile vunja mifupa kama meno bado ipo, ya iliimbwa huko nyuma. Ingasema lazima tuunganishe na kizazi cha sasa hivi ili tufanye kitu kikubwa. Na kila kitu kinachoendelea kwenye game, hii game ya sasa hivi inavyoenda ni kama ni game of versatile, inabadilika kila siku. Kwa hiyo nikawaambia kwamba nataka nifanye game ambayo itaunganisha watu wa zamani na wa sasa ili tuweze kuwa pamoja. Na ndio maana mule kwenye mpango wa vunja mifupa unasikia career yangu ni ya muda mrefu zaidi ya umri wa Young Dee, siishi kwa kuuza sura kwa kuwa na plan B. Umeelewa? Ile maana yake nampa shout Young Dee kwamba bwana yeye mpya, lakini nimetoka zamani sana kwenye miaka kama hiyo. Lakini pia nikaongelea kuhusu Dogo Janja, umeelewa? Simpi dili makilikili, nampa dili jogo Dogo Janja na vitu kama hivyo. So watu wanaelewa kwamba wanakupaka pilipili, wewe unawapaka wanja. Watu washakufanya dili, fikiri kabla kuanza, no doubt my style is ill for real. Hizi ndo stanza, mimi sio makilikili, nampa dili Dogo Janja. Pa!
Kuna hii tabia ya mheshimiwa hapa nakuita Profesa Jay kwa sababu tunaongea mambo ya kisanii. Kuna hii tabia kwamba wasanii ambao ni wakongwe siku nyingi wamekuwa wakiona kujishusha kufanya kazi na wasanii wa sasa hivi au kama wewe, nini siri yako? Kwa sababu moja kwamba msanii mkubwa, pili ni mheshimiwa. Ni nini ambacho kinakuvutia kufanya kazi na hawa wasanii wachanga?
Mimi ninachojua ni kwamba mimi ni kama bulldozer. Kuna akasema hii ni bulldozer kwenye ngoma yangu ya kibabe na vitu vingine. Lakini tumechonga barabara kwa wasanii wa sasa hivi, lakini haimaanishi kwa sababu wewe umechonga barabara basi ubweteke. Lazima uangalie mbinu, maisha yanabadilika sasa hivi. Dunia imekuwa kama kijiji. Wasanii wa zamani wakishirikiana na wasanii wa sasa hivi wanaweza kufanya kitu kikubwa kizuri. Ndio maana unaona kila siku Ruby ni wa sasa hivi na watu wengine kama hivi. Kina Mr. T Touch ni maproducer sasa hivi. Ingawa sina matatizo na kina Majani ambao nafanya nao kazi kila siku na vitu kama Kipi Sijasikia na vitu vingine, lakini inabidi tujue muziki wa sasa hivi unapoelekea, turudi zamani na tutengeneze kitu kizuri ambacho kitakuwa zamani na sasa hivi. We take the old to the new and new to the old, unaweka katikati alafu mnaweza kusonga mbele pamoja. Ndio kitu ninachojaribu kufanya. Heshima sana kwa wasanii wa sasa hivi wanaobeba bendera ya Tanzania, lakini pia heshima kwa watu wote wa old school waliochonga barabara kwa ajili ya muziki. Tukaa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Asante.